Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.
Na wengine washafanyiwa wengi na waume zao majumbani kwa kudaiwa deki.
Deki ni nini?
Wanadaiwa deki.
Deki lakini si zishapotea sasa hivi.
Tayari zinadaiwa deki, ushafahamu.
Deki zimepotea.
Tusende sana, ushadaiwa deki, mtu kashadaiwa deki, basi inabidi tena manake mume wangu ili jambo dhambi, anapewa nasaha, Mwenyezi Mungu hataki. Sasa kwa vile ndio tabia yake, anambia mimi kawaida yangu ninapokuwa na mke, maana mtu kama huyu anakuwa anaoa kaacha, anaoa kaacha mara nyingi sana, kwa sababu hiyo tabia yake ya kudai deki.
Na
Maana wengine hawezi kustahimili kudaiwa deki.
msemo mpya Alhabib.
Lazima tufutie ule mfumo.
Manake deki naona zimepotea sasa hivi.
Zipo hizo tunazosema sisi zipo.
Zipo deki. Tuendelee Alhabib.
Sasa unatokezea anadai deki, mtu anatishia, au nitakupa talaka kama hutaki kunipa deki, nitakupa talaka.
Kashfa hiyo.
Sasa mwanamke anakaa shingo upande hivi, anabidi sijui nimpe au simpe, anajiuliza nitoe deki sitoe, nitoe deki sitoe.
Kabisa.
Matokeo yake anaitoa deki. Sasa akitoa deki, wanawake wengi sasa washaharibiwa kwa kashfa za waume zao kwa kudai deki.
Bali. Tayib.
Sababu kwamba anadai deki.
Na
Sasa hii ni hatari. Na vile vile sitoshe tu, si hayo tu, kuna watu wanadai mpaka watoto wao wali.
wanadai nini Alhabib?
Wanawadai mambo ya kawaida.
Sio deki lakini.
Sio deki. Wanawadai kwamba hata akija mume wao kila siku mwanangu bado kuolewa. Kumbe yeye anadoea akiondoka.
Anakuwa anasafiri naye yule mtoto.
Akiondoka usiku, akiondoka mama yake usiku yeye ananyemelea nyemelea.
Subhanallah.
Wanayo tabia hii, ni kashfa hizi.
Kwa nini Alhabib mpaka inakuwa mfumo wa namna hii, mtu mpaka unamdai safari mwanao kumkashifu kama hivyo?
Kwa sababu ndio ishakuwa ndio tabia, imekuwa kama ulevi ndani ya fikra ya akili. Ushafahamu? Kwa sababu hizi ni aibu ambazo tunaambiwa tustiriane, lakini si kama hizi. Aibu kama hizi lazima zitolewe ili watu waweze kuacha.
Naam.
Kuna aibu ambazo zinamtokezea mtu hufikirii na hakufanya kwa makusudi, kuna kitu kuteleza, lakini inakuwa yule mtu yeye mwenyewe anajuta.
Tayib.
Hawa hawajuti wenye tabia hii, hawa wenye tabia hizi huwa hawajuti, yani ni mambo ya kuendelea na kuendelea.
Lakini sasa Alhabibu, wengine wanaingiza imani za kishirikina, labda wanasema kwamba wamekwenda kwa waganga kuku na wakawafanya wawe katika mfumo ule. Ili unalizungumziaje?
Kwa sababu kwenda kwa waganga kuku ili uambiwe fanya jambo kadha, itakuwa bado ni mtu wa kashfa vile vile, kwa sababu huwezi kukubali kujitoa heshima yako kwa kuambia mtu fanya hivi utapata hichi, wakati wewe mtu una heshima yako.
Naam.
Itakuwa toka asili una tabia ya mtu huyo tu ana tabia nini ya kupenda kashfa.
Kwa hiyo haujawa uchochoro wa kusema kwamba labda kaambiwa na mganga.
Haujawa. Kwa sababu waganga wenyewe ni watu wa kashfa takriban.
Tayib.
Anakwambia lete hichi, nitakufanyia hivi. Mwisho ana kama akimuona mwanamke ndo anamkashifu kabisa, anaambia nina dawa mimi, ikutane yako na yangu.
Subhanallah.
Sehemu tuweze kufanya hiyo dawa tumalize. Sasa ni mambo ya kashfa.
Kabisa.
Mambo mazito, kwa sababu hizi kashfa inatokezea wakati mwingine mtu pahala penye matukio ama pasipo matukio. Wakati mwingine mtu anakashfika kwenye matukio baada ya kupata fadhaa ikamjia ile kashfa na akakashifu, kama ubakaji, mambo masuala ya ubakaji, haya ni masuala ya kashfa.
Naam. Subhanallah. Tayib. Na hili limekuwa linapigiwa kelele sana sasa hivi, swala la ubakaji ndio inaingia moja kwa moja mpaka udhalilishaji. Manake mtoto mdogo takriban ana miaka 2, miaka 3 anabakwa au wakati mwingine chini ya hapo Alhabib.
Kwa sababu inakuwa tayari wale watu wameshakomaa, akili zao zishakomaa, na hawa wanatakiwa wakati mwingine wadhibitiwe vizuri, kwa sababu wanakuwa tayari exchange, mambo yao si mazuri, akili zao si nzuri, ziko katika kutaka kashfa tu kila wakati.
Naam. Lakini Alhabib, wewe umekuwa ni mweledi au gwiji katika mambo ya tiba, na wakati mwingine unatoa dawa na tiba. Hawa kwa nini sana wanakuwa kama hivi? Kwa sababu umetuambia kwamba ni akili zao zimelemaa katika mfumo ule, na lakini kwa nini zaidi wanafanya vitendo kama hivi?
Wako ambao wamedhurika na mashayatini, mashetani. Wako ambao wamedhurika na mashetani, na wale mashetani ndio wanawapa kashfa.
Naam.
Hawa tunaweza kusema wafanywe tiba. Sasa lazima kuna vifungu mbali mbali mbali, lakini kuna watu hawana mashetani. Shetani ni yeye mwenyewe. Lakini Kuna watu wengine wagonjwa.
Kwa hiyo unataka kuniambia vitendo vya kishetani ndio vinachangia kuwabaka hawa?
Hapana, ni tabia ya mtu, inaweza kuwa na tabia ya kishetani. Na kuna wengine wamedhuriwa na mashetani,
Lakini umesema hapa kwamba ni shetani ndo anamfanyisha mpaka abake.
walodhuriwa na mashetani wapo ambao wanafanya hivyo, lakini kuna wengine ana tabia yeye mwenyewe ya kishetani, hana
Naam. Hii tabia ya kishetani ni vipi?
tabia ya kishetani. Ni kuwa na tabia kama ya shetani, yaani shetani ana tabia yake, ukimfata ndio ile ala taabudu shetani, msimwabudu shetani.
Naam.
Yaani kumwabudu ni kufuata zile tabia zake. Ala taabudu shetani innahu lakum aduwwun mubin, hakika shetani ni adui ambaye yuko wazi. Au wakati mwingine Mwenyezi Mungu anasema wala tatabiu khutuwati shetani, wala msifate nyayo za shetani, yani tabia za kishetani. Kwa hivyo mtu akifuata tabia za kishetani na yeye ana tabia za kishetani.
Mtazamaji wa Zinjibar TV na Mardhia Online TV, tupo katika siku ya Nyundo, tukiwa tuna dadafua hapa pamoja na kuelezea kuhusiana na suala zima la kashfa. Lakini kwanza tupate mapumziko alafu tutarudi inshallah.
Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.